Tuelekee pwani ya Kenya ambapo gavana wa Taita Taveta Andrew Mwadime analitaka bunge la kitaifa kupitisha hoja ya kufutilia mbali shirika la huduma za maji Pwani. Hii ni baada ya shirika hilo kusitisha huduma za usambazaji wa maji katika kaunti ya Taita Taveta kutokana na deni la shilingi milioni 638. Gavana Mwadime anataka kaunti hiyo kupewa majukumu ya kujisambazia maji wenyewe. Kampuni ya maji ya Taita Taveta imeshindwa kulipa madeni yake kutokana na deni kubwa ambayo pia inadai wakazi wa kaunti hiyo. Keith Simiyu anaarifu zaidi.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la maji la Pwani Taita Taveta aliwaghadhabisha viongozi wa kaunti ya Taita Taveta alipotoa tangazo hili.
Hii mambo ya kusema kuwa Mzima ni yetu na imetoka Taita Taveta, lazima tuondoke katika hilo giza. Hii ni mali ya umma na yote inasimamiwa na serikali, ni kama ile mbuga ya wanyama. Unaona kama mbuga ya wanyama tunasema hii mbuga ni yetu, tunaingia bure. Kwa hivyo pia maji ni ya serikali na tuwezi kuyatumia bure.
Shirika hilo lilisitisha huduma zake Taita Taveta kutokana na deni ya shilingi milioni 688.
Naona ma agencies mingi sana, si Tavevo pekee, zote ukienda Mombasa, Kwale, Kilifi, zote zina matatizo. Sasa hivi deni la tangu 2006 na sisi tuliagana tunalipa 4.2 million, na hiyo 4.2 million sisi watu tunakisha kila mwezi tumelipa. Itakujaje tufungie maji hapa?
Na kama deni ni milioni 600 ulipe milioni 4, tena imelipwa kitone kitone, wakati wamefungiwa kidogo ndo wanalipa kidogo kidogo, lakini saizi hiyo deni ni kubwa na ina accumulate.
Lakini hata kama kuna deni kama hilo, nimesema haya ni mashirika ya serikali. Tavevo ni serikali, Coast Water Works ni serikali. Na sasa hivi ningependa tu nijue ni kitengo kipi cha serikali hakina deni.
Vuta ni kuvute hiyo ikiathiri shughuli za wakaazi, hospitali na hoteli, huduma za maji zikikatwa katika miji ya Voi, Mwatate, Taveta na maeneo mengine.
Sasa tukikatiwa maji na gavana hayuko, ni nani atarudisha? Ninasimama kuwa ni muhimu walipwe, lakini ni muhimu na wao wajue wakati wa kukata.
So naambia wabunge wa serikali kuu, tafadhali ile sheria nendeni mkaibadilishe. Hizi water bodies za regional hawana kazi yote, hizo kazi zipatiwe counties.
Tangu tumeingia deni ina accumulate, meaning kuwa hata ile maji wanatumia hawalipi wakamaliza, kwa hivyo wanajazilia deni juu ya deni.
Kampuni ya kusambaza maji kaunti ya Taita Taveta nayo pia ikitishia kusitisha huduma kutokana na deni la shilingi milioni 300 inalowadai wakazi.
Sasa kama Tavevo haijapokea pesa za kutosha kutoka kwa watumiaji wa maji, naye hatakuwa na uwezo wa kulipa Coast Water Works.
Nina imani maji yatafikia, lakini na uchafu wenu nawapongeza kwa kuja. Hata mimi pia sikuoga.
Malindi wanasimamia wenyewe wamelipa 100 plus. Kilifi wamelipa 98 plus. Kwale na Taita Taveta ndo tuko nyuma, kwa Taita at 32 na Kwale at 38.
Dada director Obosha, na kuomba tafadhali usibembeleze wale madirekta wengine.
Kwa sasa huduma za maji zimerejea katika kaunti hiyo, ila kuna maeneo ambayo bado hayajapata maji kutokana na shirika hilo kusitisha huduma zake. Keith Simiyu, Runinga ya Citizen.